Tunaanza na taarifa kwamba walimu wakuu wa shule za upili za umma wanatarajiwa kufika mbele ya kamati ya bunge ya elimu na utawala ili kujibu maswali yaliyoibuliwa na ukaguzi wa matumizi ya fedha katika shule hizo. Hii ni baada ya mhasibu mkuu wa serikali kuahidi kuwasilisha bungeni ripoti za ukaguzi wa matumizi ya fedha katika shule 450 za upili za umma katika muda wa wiki 2 zijazo kwa uchunguzi zaidi. Mwenyekiti wa kamati ya bunge ya uwekezaji wa umma kuhusu elimu na utawala, Wanami Wamboka, amesema kamati hiyo itaanza kwa kuzingatia ripoti za ukaguzi wa shule za upili za kitaifa. Mhasibu mkuu wa serikali Nancy Gathungu alikutana na kamati hii leo ambapo alisema shule zote 9,000 za sekondari za umma zitakaguliwa.
Completed audit of over 400 secondary schools, which is part of the Education Committee's work. And in the next couple of weeks, 2 to 3 weeks, you will be receiving these reports. And remember, 400 plus schools, I think they're about 450, is just a drop in the ocean of the 9,000 secondary schools that I should be issued to you. But I made a decision that we do a pilot first so that we understand, because it's the first instance that they're self-accounting.
We wanted to pioneer ourselves with the national schools, because some national schools are even bigger than these TVETs. So we wanted to have that experience starting with the national schools. But looking at what you had given that time, okay, there was no national school. Our committee is committed to legislating so as to fill in the gaps, because in our duty we realize that there are gaps, okay, coming out of your audits. We have endeavored to legislate, bring in the laws that will fill in those gaps so that we are in harmony, we are in sync from the clients, yourself.